Umeishi kuliombea, Yesu amelitimiza, na lazima wakuje kukukosoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliishi kutamani uishi katika giza, na siku ya leo umeona na Yesu amekutembelea.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo lazima udhihakiwe na lazima utukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo safari ya kwenda mbinguni si rahisi, mpendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe aliinukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba anatumia mapepo kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pale kukakuwa na vita na kukakuwa na kuinukiana mpaka wazazi wa yule mtu wakaitwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakuje kuulizwa ya kwamba ni mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Eunice, Mungu anapokubariki, lazima wengine watokee waulizane maswali, huyo mtoto ni wa Eunice ama ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliishi kutamani uishi ukae vile huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile wakati Mungu ameshuka ndani yako na mwangaza imeonekana ndani yako, umepata kuona, umepata ile zawadi ambaye Mungu amekuwekea kama ushuhuda, lazima wale maadui zako watokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waanze kuulizana ni wako ama ulinunua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mambo ilikuwa naulizanwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni mambo ambaye Yesu anazungumzia ya kwamba challenges za wale watu ambao wameokoka na wamesimama vizuri. Lazima uvikwe vita. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uinukiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima udhihakiwe na lazima utukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu waliishi kutaka uishi kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliishi kutamani za zote wakushike mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini siku ya leo umeona lazima waumwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima wakudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo jambo ambaye ilikuwa ni challenge na vita kati ya Mafarisayo na Mayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tumefika
Uso.
katika 6.
Hey. Hey, ndo hiyo.
Alipokisha kusema haya, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, namba 7, nenda kanawe katika mbirika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaenda na kunawa na akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe. Ile jambo ambaye siku ya leo Mungu anaenda kubadilishia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Chochote uliishi kukuombea siku ya leo, lazima Mungu akutimizie. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima akina Penina wanyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima walioishi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima walio kudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Samueli azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima Yohana Mbatizaji azaliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima Eliya afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndiyo.